Kwa kauli hiyo ya imani, kwa kwenda mbele na wala sio kwa kukatishana tamaa au kwa kukata tamaa wewe mwenyewe. Ushuhuda wako usiwe wa kukata tamaa, ushuhuda wako uwe wa kwenda mbele, kama ambavyo John na pia kwaya wameimba, songa songa mbele, usiangalie nyuma. Mbele ni mbele, hakuna kuangalia nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini kwamba Mungu wetu anatujali, na kokote tulipo Mungu anatujali. Wako watu wanaofikiri kwamba Waafrika ni watu wa nyuma, ni watu maskini, ni watu wajinga. Lakini je, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Kama wewe unaona kwamba pengine hao wanaodharau Waafrika au wanaokudharau kwa sababu ya rangi, wewe unakubali, basi utakuwa namba hiyo ya mwisho. Lakini ndugu zangu, jambo moja la msingi sana, hakuna mtu atakayempita mwingine. Hakuna mtu atakayempita mwingine. Kwa sababu leo kama wewe utakubali kwa sababu ya rangi yako kwamba wewe ni mtu wa tatu au wa mwisho, basi unamdhalilisha muumba wako. Unamdhalilisha kwa sababu aliyeumba mtu wa rangi hii ndiye aliyeumba mtu wa rangi hii, aliyeumba wa rangi ile ndiye ameumba wa rangi hiyo. Kwa hiyo huyo Mungu anampa heshima kila mtu na rangi yake, maana huyo amemuumba yeye, wala hakuumbwa na mtu. Mungu hakuumba mtu na rangi hii, huyu wa rangi akaumba mtu. Hakuna, hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, simama mtu ambaye wewe ni mtu wa Mungu, ambaye Mungu atakupa haki zako kama anavyowapa wengine. Atakupa haki zako, atakupa haki zako kama anavyowapa wengine. Lakini wewe ni lazima uzione hizo haki, na ukiziona hizo haki uzidai kwa Mungu, na ukidai kwa Mungu uamini kwamba unastahili hizo haki, na hizo haki atakupa wewe, maana wewe unastahili. Mungu ni Mungu ambaye anawapenda watu wote, na upendo wa Mungu hauna kipimo. Sema amen. Haleluya. Ukiangalia sana historia ya mwanzo wa maisha ya mwanadamu, chukulia Ibrahimu na Lutu. Ibrahimu na Lutu waliishi pamoja. Walipoishi pamoja, kila mmoja alibarikiwa, na usingejua kiongozi ni nani, usingejua. Walibarikiwa wote. Ibrahimu alibarikiwa na Lutu alibarikiwa. Lakini sasa sikiliza, Ibrahimu ndiye alikuwa kiongozi, sio Lutu. Hapana. Ibrahimu ndiye alikuwa kiongozi, lakini Lutu hakumtambua. Lutu hakumtambua kama kiongozi. Kwa hiyo vita vikatokea vya wafanyakazi wa Lutu na wafanyakazi wa Ibrahimu. Sasa kiongozi akaonekana tu, kiongozi akaonekana ambaye alikuwa Ibrahimu, akamwambia sasa tusigombane, sisi tuachane, alafu wewe uende huko na wafanyakazi wako na mifugo yako na mali zako, alafu mimi nitaenda kule wewe ambapo kumebaki. Kwa hiyo Lutu akawa wa kwanza kuchagua. Akachagua, Biblia inasema kama ni sehemu nzuri akachagua nzuri kuliko Ibrahimu. Lakini kiongozi ndiye mwenye baraka. Narudia tena, kiongozi ndiye mwenye baraka. Lutu akaondoka na mali zake akaenda kuishi huko kwa kujitegemea na yeye kama kiongozi. Lakini shida ikatokea, akavamiwa na akanyang'anywa mali zote. Akanyang'anywa mali zote na akabaki hana kitu. Lakini kiongozi bado akasikia na akaenda na akamtetea. Ibrahimu akaenda na watu 318 kwenda kumsaidia huyu ndugu ambaye alipaswa akae mikononi mwa Ibrahimu, lakini hakutambua. Sasa Ibrahimu akaenda akapigana na askari wake 318, wakarudisha mali yote, Biblia inasema. Na akarudisha mali yote, Ibrahimu wala hakujali achukue chochote, hakumdai chochote. Akamwambia, ndugu yangu, mali hizo hawa jamaa nimeshanyang'anya, lakini mali hizo. Sasa badala ya Lutu kumwambia mzee, siachani na wewe, sasa tuende pamoja, akazipokea zile mali tena, akakaa humo humo. Sasa baada ya kupokea zile mali na kukaa humo humo, bado Lutu hakuweza kusustain maisha yake, wala kulinda mali, wala kulinda familia, hakuweza tena. Kwa hiyo madhara yakaja zaidi kwa Lutu, na baadaye akakosa kila kitu, kila kitu, kwa sababu alikuwa mtu aliyepaswa kuwa katika uongozi wa Ibrahimu, si yeye, sio peke yake, kwa sababu yeye hakuwa kiongozi. Wako watu wengi wanaojitenga na kanisa kwenda kutafuta mambo yao, maana sasa na wao wameona wamekuwa wamekaa wokovuni miaka 5, miaka 6, kwa hiyo sasa wanaweza wakaenda kujitegemea. Huwezi, huwezi. Uongozi na baraka hutoka kwa Mungu, na wewe kiongozi ambaye ni kiongozi wako ndiye atakaye kubariki uwe hicho ambacho ungetamani kuwa. Ni kiongozi tu. Mungu alimwambia Musa, alimwambia Musa, sasa chagua watu alafu wagawie roho yako. Sasa kwa nini Mungu asiwape hiyo? Ibrahimu alimwambia, Mungu alimwambia Musa, sasa wewe chagua watu. Kwa sababu ni hivi, Mungu huenda kwa mstari mmoja na kwa mpangilio mmoja. Wakati ambapo Musa alikuwa amechoka, Mungu alimwagiza Musa kwamba chagua wewe mtu. Ukishamchagua mtu, mwekee mikono wewe. Alafu huyo mtu ndiye atakayesikiwa na wana wa Israeli, ndiye atakayesikiwa baada ya wewe kufanya mambo hayo. Leo ukiangalia sana makanisa ya kiroho, Ndugu zangu, yana matatizo mengi kwa kutokuwa na utii na kutii uongozi na kusikia. Yuko mhubiri mmoja alihubiri hapa, nataka kukoti maneno yake. Alisema wale watu wanajeshi jeshini, na katika upande wa kanisa la wale jamaa zetu wale wa Italia, kama utanielewa, hao ndio ambao sasa hivi heshima imebaki. Huku kwetu ni shida juu ya shida, shida juu ya shida. Na unaona tu watu wanafiatuka, wanakwenda huko na huko, wanafanya vyao, mara watu wakanyage mafuta, mara wafanye hivi. Yani hakuna utaratibu, hakuna uongozi wa Roho Mtakatifu ambaye utaona kweli hapa kuna uongozi ambao Roho ndiye anayetenda kazi hii. Una wasiwasi, una mashaka kwamba jamani, hii ni roho gani? Hii kazi inayoendelea hapa ni roho gani? Kwa sababu mafundisho watu hawataki, wanataka tu aende akanyage mafuta, apokee gari, apokee nyumba, ndicho anachotaka. Lakini keti kwanza, keti kwanza, jifunze hii Biblia, hii Biblia. Alafu ukishajifunza, si kujifunza tu, alafu wewe mwenyewe utafute Mungu wewe mwenyewe mpaka umsikie akisema jambo. Hutapelekwa huko na huko. Alafu kwenda mara ukanyage mafuta leo, mara ukanyage maji, mara ukanyage chumvi. Haya mambo yote jamani, ya nini? Unatafuta nini? Hapa katika kanisa hili lina neema sana, kwa sababu lina chuo cha Biblia. Watu waliotoka hapa, wanaojifunza Biblia, waliotoka hapa hawawezi kudanganywa. Napenda mimi niwaambie, hawawezi kudanganywa hata siku moja, hawawezi kudanganywa, na wahakikishieni. Lakini mtanisamehe kwa kusema hivyo, lakini nasema kwa kuwa Mkristo hapa haimaanishi kwamba hutadanganywa. Unaweza kudanganywa tu kwa sababu unataka muda upate kujifunza, upate kunyenyekea na kusikia maneno ya Mungu yajae kwa wingi katika maisha yako. Kwa hiyo wewe Mkristo wa kanisa hili unaweza pia kuingia hatarini. Narudia tena, wewe Mkristo wa kanisa hili bado unaweza kuingia hatarini. Nilishangaa sana nilipokwenda Ulaya nikifikiri na ubiri, lakini nikapata kikwazo na Mungu akanizuia. Alafu nikaingia chuo cha Biblia, nikajifunza, nikaomba, nikapata ufunuo, nikasikia Mungu anazungumza na mimi, nikashangaa sana. Nikasema hii hali vipi? Mbona ya ajabu sana hii? Mbona kuna ufahamu ambao unakuja kwenye moyo wangu na akili zangu ambao sikuwa nao? Mbona nilikuwa Mkristo tu? Mbona niliabudu vizuri? Ndugu zangu, unatakiwa usikie Mungu wewe mwenyewe. Ujifunze maneno ya Mungu na usikie Mungu wewe mwenyewe, ili ujue ya kupasayo kufanya, ili ujue ya kupasayo kufanya, na usije ukadanganywa.
Na usije ukadanganyika, na usije ukatafuta na kutafuta na kutafuta. Lakini ukijifunza utapokea, na ukipokea utajua umepokea, na ukipokea utajua una ulinzi, na ukiwa na ulinzi utaishi maisha ya amani na maisha ya uhakika, kwa sababu ukijifunza neno la Mungu ukalifahamu, utakuwa na maisha yasiyotikisika, yasiyoyumba, yasiyodanganywa danganyika, yanayokuwa na uimara na mizizi iliyoteremka ikakusimamisha, alafu ukatembea, mtu ambaye upepo ukija hautakuangusha. Utasimama, utatembea na wala hutashindwa na wala hutachoka. Na katika kujifunza maneno ya Mungu na kwa uhakika utatembea na utachoka, na utatembea na utakuwa na kiu. Utakuwa sawasawa, na pia utakuwa Mkristo ambaye unamngojea Mungu kwa muda wote ambao Bwana atakuwa hajarudi. Ni ajabu sana mwaka wa 69 wakati mimi niliokoka, alafu leo ungeniambia kwamba 2020 Yesu hajarudi, tungeweza kuapa. Napenda nikwambie mimi Bwana Wilfred, si ungeapa? Yaani ungeapa kabisa, kwa sababu unaona yuko anarudi kabisa. Jamani, Yesu anarudi kabisa, yuko hapa mawinguni, hajarudi mpaka leo. 2021 bado Yesu hajarudi. Bado tunataka tuhubiri, bado tunataka tumtumikie, bado tunataka maisha, bado haya tunataka. Sasa unashangaa, jamani, Yesu hajarudi mpaka leo. Hajarudi. Hajarudi. Lakini unatakiwa usimame, uwe imara, utembee, ufanye kazi ya Mungu, na pia uwe na amani. Usidanganywe na mafundisho mbalimbali. Biblia inasema mtu anapookoka atakuwa na baba mmoja peke yake, lakini walimu watakuwa wengi. Lakini ukiwa na baba ambaye unamjua ni baba, basi hutapotea. Maana utakapokuwa umepata walimu wanaokuchanganya, swali tu ni kwa baba, imekuwaje hapo? Mbona haya haya, mbona haya haya? Sasa utakuwa salama.